Kama tunavyosikia sote, bado vitendo hivi vya udhalilishaji vipo, inachukiza na kwa kweli inakera. Pamoja na jitihada ambazo zimechukuliwa na serikali yetu tokea awamu ya 7 na leo awamu ya 8, mpaka Mheshimiwa Rais kufika mahali akasema sasa umefika wakati mahakama tuanzishe mahakama maalum ya udhalilishaji, ya kupambana na udhalilishaji. Alhamdulillah, napongeza Mahakama Kuu imeanzisha, Jaji Mkuu na timu yake wameanzisha mahakama hii ya udhalilishaji, kupambana na udhalilishaji, na ni muhimu sana. Lakini bado unapata malalamiko, bado kuna dhamana zinatolewa, nasikia wanasema bado kuna matatizo madogo madogo yanajitokeza, na tumesema swala haya hayana dhamana tena. Hatuwezi kuendelea na udhalilishaji, bado watu wanaodhalisha, wanadhalisha watoto wetu, ndugu zetu, bado wanapewa dhamana. Hilo haliwezekani. Tuhakikishe kwamba jambo hilo sote, kila mmoja anayehusika kwa upande wake, basi alisimamie vizuri. Polisi, mnapopata kesi hii, zichukueni, zipelekeni kwenye vyombo mnapopeleka kwa DPP, muhakikishe mnapeleka na ushahidi wa kutosha, ili DPP atapopeleka mahakamani kama hana ushahidi, kesi hii inakuwa haina nguvu. Na nachosema mahakamani ikifika, zisilazwe kesi hizi, tujitahidi kadri itawezekana tuzipeleke ili chukuliwe hatua mbalimbali. Haya mambo jamani, tena iwe basi. Tumefika mahali kwamba imekuwa kama ni wimbo wa kawaida, ukifungwa mawio asubuhi unasikia udhalilishaji. Taarifa habari mbalimbali zinatoa taarifa, magazeti tunasoma, mambo ya udhalilishaji bado yanaendelea. Je, wanashindana na serikali hawa watu? Wanashindana na Mwenyezi Mungu? Kwa sababu matendo haya ni maovu duniani, maovu na akhera ni maovu. Sasa si jambo zuri ambalo linapendeza kuona kwamba bado jambo hili linaendelea. Natoa wito sote, kila mmoja kwa upande wake awajibike ipasavyo. Kwa hivyo inshallah tukijaliwa, leo tunatambuana, tutatambuana kwa kiasi fulani. Hii ndio kamati ya muundo iliyokuwepo huko awamu ya 7. Tutajaribu kuangalia uwezekano, je, tuendelee na utaratibu huu au kuna njia nyingine tunaweza tukafanya nzuri zaidi, kwa sababu bado hatujafika mahali tukasema tumefanikiwa, kwa sababu matatizo bado yapo. Na kamati hii ina watu wakubwa. Unapokuwa na mawaziri karibu 6, unapokuwa na wakuu wa mikoa 5, unapokuwa na vyombo vya ulinzi na usalama, unapokuwa na vyombo vya kidini pamoja na mfano mahakama, ofisi ya DPP nayo zimo, na sote ndio stakeholders tunahusika katika masuala ya kupambana na masuala haya. Ni vyema basi tukajiangalia, tukajitathmini sisi wenyewe, je, kuna kasoro gani ambazo tunahitajia kuzirekebisha ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Lengo ni kuondokana na matatizo ya udhalilishaji. Zanzibar tunahitajia kusiwe na jambo lolote, hata harufu ya udhalilishaji iwe haipo, na inawezekana kwa sababu tukichumana sote, tukikubaliana sote, tukiwa na msimamo mmoja, mimi imani yangu kwamba tutafika mahali pazuri. Kwa hivyo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti na waheshimiwa wajumbe, mimi naona leo iwe ni hivyo, tukaeni, tuyazingatieni hayo na tukutakeni kwamba kila mmoja atoe mawazo ambayo anahisi ni jambo tunaweza tukalimaliza. Waheshimiwa wakuu wa mikoa, mko kwenye mikoa yenu, mambo haya yanatokea kwenye mikoa na wilaya zetu. Kuna ngazi mbalimbali kutoka shehia tunakwenda kwenye wilaya, tunakwenda kwenye mikoa hadi taifa. Kibado tunaona kesi hizi zinaendelea. Alhamdulillah, wenzetu mashirika ya kimataifa yanatusaidia, tunashukuru sana UNFPA na wengineo kama UNICEF na wengine wanatusaidia, Save the Children wanatusaidia na waendelee kutusaidia, na sisi tutahakikisha serikali tunaisimamia vizuri.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.